Kama mwanasiasa mkongwe na umeshawahi kuhudumu kama mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hiki ambacho kinafanyika kwa mwenyekiti pamoja na makamu wake kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuomba nafasi moja, Tundu Lissu anaomba nafasi ya mwenyekiti na Freeman Mbowe naye anaomba nafasi hiyo hiyo, na unakitazamaje katika uchaguzi ambao wanatarajiwa kufanya hapo kesho?
Mara nyingi sana nimejaribu kuto kujihusisha na masuala yanayohusu Chadema kwa sababu siko Chadema wakati huu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimejaribu sana kujiepusha sana na kujihusisha, na wenyewe wamesema kwamba hawataki kuingiliwa katika mambo ya ndani yanayohusu chama chao, lakini ni chama cha wananchi, kinagusa maslahi ya watu. Huwezi kuwazuia watu wasikizungumzie. Ni miongoni mwa vyama vikubwa katika nchi yetu, na kama kinavyojinasibu kwamba ni ndio chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo watu wanafahamu, watu wanafuatilia, watu wanajua kwamba kesho kutakuwa na uchaguzi ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo kwa nini wamegombea hili sina majibu ya moja kwa moja, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba za vyama vyote takriban vyote ambazo nimebahatika kuzisoma zinatoa nafasi kwa wanachama wao, kama katiba ya Jamhuri inavyotoa nafasi kwa raia kuomba nafasi ya uongozi, hivyo hivyo na vyama vinatoa nafasi. Kwa hiyo ni haki ya kikatiba ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kugombea nafasi yoyote ile ambayo anadhani mgombea anaweza akaitendea haki. Kwa hiyo ni haki ya Lissu kuomba kuwa mwenyekiti, ni haki ya Freeman Mbowe kuomba kuwa mwenyekiti. Lakini ni sahihi na lenyewe pia ni sahihi.
Mafahari wawili kuingia kwenye kinyang'anyiro cha nafasi moja, mmojawapo akianguka, unadhani Chadema itabaki kuwa salama?
Tusiwe wale wapiga ramli. Itabaki salama haibaki salama, tutaona baada ya kesho na miezi kadhaa itakayofuatia baada ya kesho kwamba hawa watabaki salama au hawawezi kubaki salama. Lakini kama ulivyoliweka swali lako kwamba mara zote wahenga walisema mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, au wapiganapo fahari wawili ziumiazo ni nyasi. Sasa vita yao ya Mbowe na Lissu, mimi kwa mtazamo wangu, kwa uzoefu wangu, itakiathiri chama chao pia.
Unadhani nini ambacho wanachama wanatakiwa kukifanya ili kuepusha chama chao kisije kikavurugika zaidi?
Walipofika hakuna nafasi ya kurudi nyuma tena. Sidhani katika hao wawili kwamba kesho mmoja anaweza akajitoa, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mahala walipofika, wazungu wanasema there is no way back, hakuna njia ya kurudi nyuma. Tuwatakie heri tu, wamalize mkutano wao kwa salama, watekeleze majukumu yao hayo na haki yao ya kupiga kura, ya kuchagua. Wachague viongozi ambao wanadhani wanawahitaji kwa wakati huu, watakaowafaa kwa wakati huu. Kwa hiyo hili ni jukumu la wapiga kura ambao kwa mujibu wa katiba yao ya Chadema ndio watakaofanya maamuzi hiyo kesho.
Binafsi wewe ungependelea nani ashinde?
Mimi siwezi kuwa na mtu maksusi nani ashinde kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Ni watu ambao nimefanya nao kazi na wafahamu. Kila mmoja ana sifa zake na mapungufu yake. Na chama kama chama nadhani kina wahitaji wote. Kinamhitaji Freeman kwa sababu Freeman anazo qualities zake za kiuongozi, na zinamhitaji Lissu pia kwa sababu naye anazo qualities zake kama mwanaharakati. Kwa hao wote wawili wanahitajika ndani ya Chadema. Sasa mimi ukiniambia unamtaka nani katika hao wawili, sina hata mmoja namtaka.
Kwa sifa zao hawa watu, na kwa sababu unakiri umekwisha kufanya nao kazi enzi hizo ukiwa upande huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, Yupi unahisi anaweza akaleta changamoto kubwa sana endapo za kisiasa nchini kama atapita kuwa mwenyekiti wa Chadema? Atakayeleta changamoto zaidi, wewe unahisi atakuwa nani kati ya watu wawili?
Sasa inategemea mdogo wangu. Unajua ndani ya siasa kuna siasa zile za siasa kwa maana ya siasa ambazo ni siasa za kistaarabu, na ziko siasa ambazo wanasema siasa za mapambano. Sasa inategemea huyo mtu yuko anachotaka, matokeo gani anataka. Kuna watu ambao wanataka siasa za mapambano, kwa hiyo wana matarajio yao kwamba fulani akiwa pale tutazipata hizo siasa za mapambano, na kuna watu wanaotaka siasa ambazo zilizo nzuri, siasa ambazo zina kwenda kutokana na maadili tuliyokuwa nayo, na wao wanategemea kwamba yuko mtu ambaye ata deliver aina hiyo ya siasa anayotaka.
Kwa maoni yako wewe.
Kwa haya yanakwenda yanabadilika, yanategemea kati ya mtu na mtu, mtu mtu. Mimi ukiniuliza nataka nani katika hao wawili au aina gani ya siasa katika hizi mbili, siwezi kuwa na majibu kwa sababu siko Chadema. Chadema ndio wanajijua sasa hivi wanataka aina gani. Wanataka hizo siasa za mapambano, basi watamtafuta mtu ambaye atawaongoza katika mapambano. Wanataka siasa ambazo zitaleta tija na heshima kwa chama chao, watampata mtu ambaye anaweza kuwafikisha huko wanakotaka. Kwa hiyo haya yamebakia kwa wanachadema wenyewe. Naam.
Kwa maoni yako, kwa sababu unafahamu tabia za hawa watu wawili, yupi ataleta changamoto kwa Chama cha Mapinduzi akishinda?
Wote wanaweza kuleta changamoto, wote wawili ni watu ambao huwezi kuwawekea ahadi kwamba akiwa Freeman basi mambo yatakuwa baridi tu. Hapana. Sema atakuwa Lissu mambo yatakuwa moto tu. Hapana. Siasa inakwenda inabadilika, sio kitu intact, sio kitu ambacho kiko daima hivyo hivyo, kinakwenda kinabadilika. Leo anaweza kuwa akaonesha mtu kwamba hataki maridhiano, lakini huyo kesho akakaa kwenye meza ya maridhiano baada ya kuona umuhimu wa kuwa na maridhiano. Kwa hiyo huwezi kubashiri kwenye siasa. Siasa ni kitu ambacho kinakwenda kinabadilika badilika. Sitaki kukubaliana na hao wanaosema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Hapana. Siasa ni kitu ambacho kiko sahihi, real, cha kweli, kinachohusu maisha ya watu na ustawi na maendeleo yao. Ndio siasa. Siasa si uongo, kama watu wengi wanavyotaka kuaminishwa kwamba siasa ni uongo. Maisha yangu mimi, maisha yako wewe na maisha ya mtu mwingine yeyote yanawategemea wanasiasa tu.
Zitto Kabwe alitweet kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, akasema kwamba mmoja wa watu ambao walipinga kabisa kuondolewa kwake yeye ni pamoja na wewe. Na kinachotokea sasa hivi ndani ya uchaguzi wa Chadema, kuna wasiwasi kubwa sana kwamba Lissu atakaposhindwa kwa kile anachokitaja yeye kwamba uchaguzi kama hautakuwa huru na haki, ataweza kuondoka. Mbowe ni kama tishio zaidi kwa watu wanaotaka uwenyekiti. Je, ni hilo hilo uliliona kwa Zitto Kabwe, kwa sababu inatajwa kwamba alikuwa na nia ya kutaka uwenyekiti na kuondolewa na wewe ni sababu ya kupinga?
Zitto anaweza kuwa yuko sahihi katika yale ambayo alikuwa ameyasema, lakini sasa hii ni historia tu, ni historia, ni mambo ambayo yamepita, miongo mingi imepita. Hili lilikuwa 2009 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, wakati Mheshimiwa Zitto Kabwe alipoonesha nia ya kutaka kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati huo na mimi nikiwemo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ilileta mtafaruku. Kijana mdogo ndio tu ametoka chuo, hana uzoefu wa kutosha, anataka kugombea mwenyekiti wa chama kikubwa. Ukaleta msuguano, wako ambao waliona kwamba Zitto anaweza akatuvusha, wako ambao waliona hapana, bado ni kijana mdogo, hastahili kuwa hapo.
na kadha wa kadha. Na niseme tu kwamba wakati ule labda pengine chama kilikuwa na watu makini zaidi. Hatukuweza kukubali kukifikisha chama walipokifikisha vijana leo. Hali ya leo inataka kukaribiana sana na hali ya chaguzi kadhaa za nyuma zilizotokea, lakini specific unaniulizia habari ya Zitto Kabwe wakati anataka kuchukua fomu, ni kweli ilileta mtafaruku, lakini kwa sababu wazee walikuwa wanaheshimika ndani ya chama wakati ule, kazi kubwa sana ilifanywa na wazee, hususan wazee. Katika hao alikuwemo marehemu Profesa Baregu, alikuwemo marehemu Ndesamburo ambaye alikuwa mbunge wa Moshi, alikuwa marehemu Mwalimu Sylvester Masinde, alikuwa marehemu Kimesera, alikuwa bwana mmoja nafikiri alikuwa meya wa huku Soma nadhani, nilikuwa mimi, alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma. Tuliingilia kati tukasema hapana, hatuwezi kukifikisha chama hapo, hatuwezi kukubali haya majina yakaenda yakawagawa wanachama wetu. Kwa hiyo tuliingilia kati, na bahati nzuri wakati ule labda vijana wakati ule walikuwa na nidhamu, walikuwa wanaweza kusikiliza maamuzi ya wakubwa, maamuzi ya wazee. Tukawashauri, na mshukuru Mungu kwamba Mungu walitusikiliza na Chadema tukatoka salama wakati huo 2009. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni hatua zichukuliwe kabla ya kufikia hiyo kesho, lakini hatua hazikuchukuliwa kama tulivyochukua wakati ule mwaka 2009.
Nini ambacho kimepungua kwa Chadema ambacho kinapelekea chama kufika hatua hii ilipofikia?
Chama kimekuwa kwa kasi na chama kimebeba matumaini ya wengi, na hususan vijana. Na vijana wana nguvu, vijana wana maono, vijana wana ndoto zao, lakini vijana hawana muda wa kusubiri, si wavumilivu. Wanataka maono yao, matarajio yao, ndoto zao zote zitimie leo, na yeyote ambaye hafanyi hayo wanayoyataka basi wanamuona hafai. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la vijana ambao wanakisukuma sasa chama kufanya maamuzi mengine, pengine ni ya pupa, yasiyokuwa na tafakari ya kina ya kutosha. Ni kweli ili chama kiweze kukua kinawahitaji sana vijana, ili chama kiweze kufanya kazi kinawahitaji sana vijana, lakini vijana wasije wakawa juu ya chama. Kwa hiyo leo nachokiona ndani ya Chadema ni mihemko tu ya vijana. Vijana ndio wamekifikisha chama hapo kilipofika leo. Kama kupasuka, kama kitarudi kubakia imara, ni vijana.